On the microphone Togel Official Rose D kama ilivyo kawaida. E bana, huyu unakutana naye kupitia Biomedia na si sehemu nyingine pekee. Ili uweze kuhabarika na kuungana naye kuangazia yale makubwa kabisa ya habari. Ulimwengu wa burudani leo umesheheni nini? Leo tunamwangazia kaka yetu Jux ameshushiwa kichambo na shabiki baada ya kumposti mwanaye kwa mara ya kwanza kabisa. Comment inasomeka tumepigwa hapo bro, kapime DNA. Hatari sana. Baada ya shabiki, kama ambavyo tunafahamu mashabiki wa mastaa wa Bongo Flava wako wengi sana na wanaruhusiwa kutoa mawazo yao namna ambavyo wanaweza. Sasa tumeona mashabiki wa star wa Bongo Flava Juma Jux na mkewe bidada Priscilla, huyu ni Rhea kutoka kule nchini Nigeria, wameweza kufurahishwa kiukweli na wengine kumcheka na kumshushia kichambo kizito Jux mara tu baada ya kuona picha za kwanza za familia yao mpya, kwa maana ya kwamba yeye na mtoto wake na mke wake. Picha hizo zilimuonyesha Jux akiwa na mkewe na mtoto wao wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakim, si ndio? Sasa kupitia kurasa zao za Instagram ya Jux pamoja na mwanadada Priscilla Ojo waliweza kuweka picha zao ambazo zilionyesha furaha yao ya kifamilia. Lakini sasa tunaona, tunaangazia upande wa comment section, mashabiki walimiminika sana wakitoa pongezi na jumbe za upendo na wengine kutuma jumbe za kejeli kwa msanii huyo. Itakumbukwa kwamba toka Jux na mke wake kutangaza ujauzito, maneno pia yalikuwa mengi sana mitandaoni kutokana tu na tuhuma ambazo Jux alikuwa nazo hapo mwanzo, akikabiliwa na hizo tuhuma kutoka kwa wanawake zake ambao aliwahi kuwa nao na kuachana nao, ikiwemo mwanadada Vanessa Mdee, na aliwahi kuweka wazi mitandaoni kwamba kilichomkimbiza kiukweli kwa Jux huku akiwa bado anampenda lilikuwa ni tatizo la kutompa mimba tu na si kingine. Sasa mwanamke aliona umri unaenda tu na yeye alikuwa akihitaji mtoto. Sasa toka taarifa zisambae kwamba Jux kampa mimba mwanamke Priscilla, zimekuwa zikitatiza sana hizi taarifa. That was kulibuka uvumi kwamba Jux na Priscilla wamepandikiza mimba, lakini pia imekuwa ngumu sana kwa mashabiki kuamini hilo kuwa huyu mtoto ni wa Jux. Kwamba alilala sijui na Priscilla wakapata mtoto, inakuwa ni ngumu kikweli, wanaamini kwamba wamepandikiza. That was pia tunaona mashabiki ama kuna shabiki akamwambia Jux kuwa akapime DNA ili watoe hofu mashabiki zake. Jux na mke wake waliweza kuchapisha posti kwa pamoja huko Instagram, na posti hizo ziliambatana na ujumbe wa kusisimua ambao ulisomeka Returned happy one month Prince Rakim, kwa maana kwamba walikuwa wanamuishi Prince Rakim heri ya kufikisha mwezi mmoja kwenye maisha yake toka azaliwa. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa mashabiki kushuhudia picha rasmi za Jux akiwa na mtoto wake, hatua ambayo inaashiria mwanzo mpya wa safari ya uzazi na furaha ya kifamilia kwa msanii huyo kutoka Tanzania. Lakini pia ni kumbukumbu muhimu kwa sababu ni mara ya kwanza pia kabisa kwa Juma Jux kukutana na mwanamke, na kutokana na changamoto za kusafiri ambazo zilisababisha ashindwe kuwepo wakati wa kuzaliwa kwa mtoto wake huko nchini Canada. Baada ya shabiki aka comment akamwambia, bro, hapo umepigwa, tunaomba ukapime DNA, mara tu baada ya picha ambazo zimepostiwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa bwana mkubwa Jux. Tamboni yako mtazamaji wa Biomedia juu ya hili, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia uko upande upi? Unaamini ni mtoto wa Jux kweli au ni kweli akapime public DNA kama shabiki alivyodai kwenye comment yake? Mtuandikie maoni yako, alafu sisi tutayaangazia kwa uzuri kabisa kunako next video. Hapa tumepigwa ama mambo ni bobo? Tuandikie ujumbe. Mimi ni Official Rose D. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare, like, kucomment, itakuwa inapendeza mwanafamilia. Till next time, karako update mbalimbali za matukio mbalimbali.